Nimejaribu kutumia formula zote za hawa watu wa Wantam kushinda kura. There is no way. Mimi ni mtu wa hesabu. Hiyo nilisomea mpaka university. Nilikuwa kwa Matiba kwa hesabu. Kwa Kibaki mara tatu kwa hesabu. Uhuru mkamfanyia hesabu two times. Ruto nilikuwa 2022 mambo ya hesabu yake. Hakuna hesabu ya siasa ya Kenya sijui. Nimejaribu Pythagoras, dental formula, there's no way for hawa watu Wantam kushinda kura. Hakuna, hakuna. And by the way, not that they are happy with William Ruto, but they are unifying factor. They are unifying factor. Makabila yote ya Kenya is one Rigathi Gachagua. Alijichomea na hataka kuanguka na sisi as a community. Who can trust him for a coalition? Kwa sababu watu wanajiuliza hata mkishinda na yeye hiyo nyumba itakalika namna gani? So amechoma bet. Yeah? Hakuna Mjaluo anaweza kupiga kura pahali Rigathi yako. Hakuna Mbaluya anaweza kupiga. Wewe jiulize tangu Malava. Wewe umesikia kilio Malala? Umesikia Cleophas Malala ino? Because ni ngoma anauliza eh? Unatupeleka huko kwa mtu ile ya shares. Eugene Wamalwa unamwona hapa, hebu apeleke Rigathi Gachagua kwa Trans Nzoia. I'm challenging him. I'm challenging him. Yani the small opportunity juzi alikuwa Kangundo Saturday, nafasi kidogo ya kuongea na Wakamba, nyinyi mlete 4 million. Do you think those people can trust you? Ati hey, mimi am the opposition na opposition ni mimi. Ati bila mimi hakuna opposition. Sijui nikienda kulala hakuna. Is that the language of wooing someone? Hata sijui alitongoza bibi yake namna gani mtu. Is that the language, honestly speaking? Hiyo ndio lugha ya kumconvince mtu makabila ingine kuja tufanye pamoja. This man is taking our community to the ditch. Kwa mtaro. Now, in 2007 tulikuwa na kitu ilikuwa inaitwa 41 against 1. It is coming back again courtesy of one Rigathi Gachagua. Because hata wale watu wako nao hawezi wakamwamini. So guys, I'm not saying his formula is wrong or mine is right. I'm just saying we have a clear options on the table. Tuheshimiane na hizo options zetu. Mimi nitaunga mkono wa William Ruto for the election. Ndio amalize aende 2032 sababu I'm a presidential candidate hapo mbele. I need his goodwill. I need his community and the people who support him support me in 2032. Venye alikatalia hapo kwa Uhuru Kenyatta naye akasaidika. Hata mimi nitakatalia hapo kama mjinga mpaka nikuwe rais wa hii Kenya. Kwangu mimi nataka kumsupport William Ruto kwa sababu moja peke yake. One reason. Uite selfish, personal, mimi siyuko hapo. Kwa sababu kwa mwaka ya 2032 mimi nitawania kiti ya rais. Niko na miaka 6.5 ya kujipanga. Ya? Nijipange pole pole kwa serikali, nizunguke Kenya miaka 6, nijitayarishe ndio nisimame 2032. That is why nataka mtu ambaye atakuwa hapo miaka 5 peke yake. Kwa mimi ukiniletea mtu wa miaka 10 si umenimaliza. Nataka Ruto afanye ingine 5, amalize afanye nini? Aende. Amalize aende. It is my own mathematics. Because at least me nasema kitu ambao utaelewa. 2032 Rigathi Gachagua hawezi kusimama hata chairman ya Catholic. Because his impeachment stands. So safari ya kesho inapangwa leo. Mimi nataka kujipanga ya kesho. Wewe kama ya leo imekushinda usiniharibia kesho. Naomba kwa unyenyekevu. Because safari yake imekatika ya leo, asiharibie watu kama mimi ambao tunataka kuwa rais hapo kesho. It's that simple. Na huyu uchaguzi sio KCPE ama sijui whatever it's called nowadays. Sio ati kama A ndio right, B, C, D iko wrong. Hii sio multiple choice. You can have 2, 3 answers which are correct. Sio ati one which is right, all others are wrong. Na mimi ndio mimi nimesema wakati niliambia Rigathi Gachagua 2022 nikamwambia mimi niko na chama, Kiunjuri ako na chama. 2022 chama yangu was registered in 17 of November 2021. Sasa naelekea kumaliza miaka 5 na chama. Hiyo chama baya naita Hurbaru. Kamwambia jameni, wacheni kuona kama siasa ni mapenzi. Siasa is not a love affair. Tujikinge. Mimi ndio nimwambia tusiende kwa uchaguzi na gari ya mwingine. Akasema chama yangu ni briefcase party. Jana ni briefcase party. Kaambia hapa tutaumia hapo mbele. Wakati wameumia, anataka anatuita Hurbaru. A party that was formed 5 years before his party anaita Hurbaru. Kwambia acha kuingia siasa bila condom, my friend. Akaingia huko ndani kabisa bila condom ya siasa. Eh? Sahihi mwenye aliingia bila condom ya kisiasa analaumu wale walijikinga. And if you make the wrong decision yesterday, how can you tell us you're not making the wrong decision today? Unaona? Sasa tuko katika hii hali tuko. And he wants us to make another fatal mistake. Tulikaa chini, tukazunguka kaunti zote 47. Kila kaunti ikasaini kitu ilikuwa inaitwa economic charter. Kiambu tukasaini pale Jumuiya. Watu wa Nyeri tukaenda pale Kimathi University. Watu wa Nyandarua tukaenda Laikipia University. Tukasaini. Mimi naona tutafanya marking ya hiyo mtihani. Watu wa Nyeri wakuje waseme hii ndio tulisaini. Wewe William Ruto, you have scored an E. Kiambu waseme A, C plus. Murang'a waseme ingine. So that we have an overall score. Na hiyo maneno I am going to organize it by March. Tutafanya Limuru 4 by this March. Kila kaunti ikuje na charter yake ambao tulisaini na William Ruto. Tufanye marking, tumwambie you have one more year. Kama ulikuwa na D, jaribu kidogo ufanye D plus ama B. But the sum total of all that is that because other regions are going to come, I mean, negotiate, our region will negotiate as well. Na mimi nikitaka kutoka leo tuheshimiane. Watu wa one term waheshimu watu wa two term. Watu wa two term waheshimu watu wa one term. Wewe ndio ujaribu kwa one term yako. Ukiwita kitu ni sawa. Me, I want to be a responsible leader. And I want to hand whatever I can be able to hand. Na mimi nimesema kutangulia sio kufika. Matiba alikuwa ametangulia. Kibaki ended up becoming the president. We were blaming Uhuru Kenyatta ati ni Gakonia ya Moi. He is the one who ended up becoming president. The same way Rigathi Gachagua is now branding me all over, I will become a president before him. Take that to the bank. 2032 hii nitashinda. Because I have time. I have 6 years kufanya marafiki na watu wa Nyanza, watu ya Western, watu ya Coast, watu ya Rift Valley. And the good thing, hakuna mtu wa region yetu na haribia, kwa sababu hakuna mtu wa region yetu anasimama hii kura ya 2027. So instead of I get away with nothing as a community, kasema tufanye hii 2027 ikuwe investment yetu, so that hapo mbele 2032 nataka watu wakuwe na deni yangu. So me I have a formula. I have a formula. It may not be the best formula, but I have a formula. Na nimesikiza Rigathi Gachagua, hakuna formula ingine ametupea. So why can't he go with mine? Ama atupatie yake inatupeleka wapi? Ama atupatie yake aseme anasimama 2027. You know he cannot. Ama alete yake vile anasimama 2032. You know he cannot. Lakini kama gari yako haiendi somewhere, wacha kutobolea miguu gari ya mwingine. Asinitobolee gari yangu gurudumu. Because me, I'm a man on a mission. And my destination is clear. My formula is clear.
My path is clear. My route is clear. Yeah? So I have put it on the table. Nimewekelea kwa meza. Alete yake pia awekelee kwa meza. Tumuulize formula yako ni gani? Me have no time for kuharibiana majina. And me, I don't want sijui power play with Rigathi Gachagua. Sitaki tabia kama hizo alikuwa ameleta kwetu Gatundu siku ya Sunday. I'm just saying, put a formula on the table of where you want to take our people. Don't just come. Mimi, kama ningekuwa UDA 2022, I would be the governor of Kiambu today. The only reason Rigathi Gachagua mobilized people to vote me out is because I was not in UDA, I was in Chama cha Kazi. Yeah? He has no moral authority to blame even UDA. Because he's mwiba ya kujichoma, hauambiwi pole. He's one who created this one. Now, before we hear from this one, he gives us another one. You see? I'm supposed to sit back now. Haya. UDA we voa. Sijui sikiza ground. Ooh. Wantam. Hallelujah. Then what? Yani then okay. Atupatie ya 2032 in advance. Can you give us a slogan ya 2032? Itakuwa nini hiyo? Kasongo must what? Because hii ni Kasongo must go. 2032 ni gani tena? We cannot feed our people on slogans without a strategy.